Yes. Mimi kama mzazi upande wangu kwa miaka 7 nimetimiza ahadi ya kumpatia mtoto elimu bora, na ndio maana na hapa tumekuja kuvisit kwa ajili ya kutoa ushauri kwa watoto wote shuleni hapa ili waweze kuwa na mtihani mwema kwenye masomo yao ya mtihani wa taifa unaoanza Jumatano mpaka Alhamisi. Ninamwacha mwanangu na kitabu cha Mithali 4 mstari wake 13, amkamate elimu asimwache aende zake, na pia kwenye mstari wake ule wa 15 ajiepushe na waovu, kwa maana ya marafiki wabaya ambao wangeweza kumshawishi vibaya. Apambane kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Elimu ndiyo kila kitu, usifate mambo mengine tofauti na elimu. Mimi baba, kuna siku nitakuwa sina wewe, mama yako kuna siku atakuwa hana wewe, lakini elimu tunayokupatia leo ndiyo maisha yako ya kesho na familia yako, maanake tunakutengenezea maisha bora. Kwa hiyo unapoenda kufanya mtihani wako wa darasa la saba, cha kwanza jiamini, anza na maswali mepesi, usianze na magumu. Baada ya hapo fuatilia magumu, ili usevu muda wako wa kufanya mtihani pasipokuwa na wasiwasi yoyote. Ninataka kupata ahadi kutoka kwako. Mimi nimekusomesha kwa miaka 7 private na umemaliza, sasa unaenda kumaliza. Ninataka tena utoke hapa uende shule maalum zenye vipaji maalum. Kama ulivyokuwa unashika namba 3, namba ngapi shuleni hapa, namba 3, namba 2, namba 5. Nataka kupata sasa kauli yako. Unaniahidi nini kuelekea mtihani wa taifa na nini kitafanyika ili uende shule maalum?
Naahidi nitafanya mtihani wangu vizuri na pia nitafaulu vizuri ili nipate nafasi ya kwenda shule vipaji maalum.
Ili upate nafasi ya kwenda shule yenye vipaji maalum. Kwa hiyo ukiwa kwenye mtihani usiwaze mambo ya nyumbani, usiwaze vyakula vya nyumbani, usiwaze lolote linaloweza kukutoa kwenye mudi ya kufanya nini? Mtihani. Sawa? Usimame na mtihani kama ulivyoahidi, ufanye vizuri mtihani, upambane kwa ajili ya kwenda shule yenye vipaji maalum. Na mimi ninakuombea na namuomba Yesu wetu wa Jesus Only akulinde, akuepushe na watesi, na siku ya mtihani asikupe maradhi ya aina yoyote. Kichwa chako kiwe nomo, akili yako iwe nomo, ili uweze kufanya vizuri zaidi. Kwa yote hayo basi, mimi nikutakia mtihani mwema na nakutakia ufaulu mzuri ambao utaiheshimisha familia yetu, na ikiwezekana hata kitaifa wanapotoka 20 bora usikose. Nimesemaje?
Hata kitaifa wanapotoka 20 bora nisikose.
Na kutaka 20 bora kitaifa, na kutaka 5 bora kimkoa, na kutaka namba 1 kiwilaya ama namba 2. Usiishie, yani namba 1, 2, 3 ndo iwe mwisho wako, sawa? Na iwe hivyo. Nikamwambieje mama yako na wadogo zako na mama yako mdogo?
Mimi nitajitahidi nitafaulu mtihani.
Utajitahidi utafaulu mtihani. Basi na sisi tunakuacha na Mungu akusimamie na malaika zake waendelee kukulinda. Baada ya mtihani tutakuwa na zawadi kwa ajili yako kama familia. Kwa hiyo fanya vizuri ili zawadi yetu ifanye kazi vizuri kwako. Na zawadi tukupe zawadi gani?
Nataka baiskeli.
Baiskeli. Kumbe simple, utaikuta baiskeli. Sawa? Yaani hii baiskeli hata ukimaliza mtihani ukija usiiwaze. Utaikuta siku ya tarehe 20, kwa maana ya siku ya graduation. Siku ya nini?
Grad.
Tumemaliza. Basi sawa, nakutakia siku njema na uwajibikaji mwema kwenye masomo yako.
Amina.